إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، إله يعلم ما نحن عليه من إسرارنا ونياتنا، فنحمده سبحانه، هو الذي يأمر وينهى ويفعل ما يشاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر الأحبة، فإننا اليوم إن شاء الله سننطلق بعنوان دور الشباب في الإسلام. Wapenzi watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Mtume Muhammad, sala na salamu zimshukie juu yake na wote waliomfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaenda kuzungumzia na kuangazia nafasi ya ujana katika Uislamu. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an: nahnu naqussu alayka nabahum bilhaqqi innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika sisi tunakusimulia wewe Mtume Muhammad habari zao kwa haki, hakika ni vijana ambao wamemwamini Mola wao na Mola wao amewaongezea uongofu. Watukufu wa Islam, inna shabab hum a'zam tharwatan fil umma, hakika ujana ndiyo rasilimali watu muhimu katika jamii. Fatharwatul umam, rasilimali za jamii, wa innama fil insan fahuwa aghla min kulli shay, rasilimali za jamii ziko kwa watu na zinginezo zinafuatia, lakini rasilimali watu ndiyo ambayo yenye thamani kuliko kitu chochote kile. Wa a'zam ma yakunu liinsan fi halati shabab, na sehemu muhimu kwa mtu katika umri wake ambayo ndiyo yenye hadhi zaidi ni ujana wake. Lianna halata shabab hiya marhalatu alquwa wal ata, kwa sababu ngazi ya ujana ndiyo ngazi yenye nguvu na madini mengi. Qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fa wa shayba. Mola wenu ni yule ambaye amekuumbeni kutokamana na madhaifu, kisha akawajalieni baada ya udhaifu kuwa na nguvu, kisha akajalia baada ya kuwa na nguvu kuwa ni madhaifu na ni wazee vikongwe. Watukufu wa Islamu, laqad harisa nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ala al-inayati bishabab. Mtume wetu Muhammad, rahma na amani zimshukie juu yake, amepupia na ameupa umuhimu mkubwa ujana, wa i'daduhum i'dadan jayyida, na akawa ni mwenye kupambana kuwaandaa maandalizi yaliyokuwa mazuri vijana. Faqala alayhi salatu wassalam, miongoni mwa juhudi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusu vijana ni pale aliposema, inna Allaha la ya'jab min ash-shabi alladhi laysat lahu sabwa, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hufurahishwa mno, huvutiwa mno na hupendezwa mno na yule kijana asiyokuwa na makando kando. Wanasema wanawachuoni, as-sabwa ay shudhudh wa inhiraf. Allah huvutiwa na yule kijana asiyokuwa na vitu vya hovyo hovyo na kupinda na kukengeuka kunako na dini yake. Wabayana makana ashabab almultazimu bi ta'ati llah, na pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuonesha daraja la kijana mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wal ibadatu lahu, na yule mwenye kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu qala sallallahu alayhi wasallam, pale aliposema mtume wetu rahma na amani ziwe juu yake, sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atawaweka katika kivuli chake, siku ambayo hakuna kivuli kutokamana na jua kali litakalowaka, kutokamana na jua litakaposhushwa, hapatakuwa na kivuli isipokuwa kivuli kitakuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kivuli hichi hakitokuwa kwa mtu yeyote, bali hichi kivuli kitakuwa kwa watu saba tu peke yake alivyowataja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa hao watu saba, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, shabun nashaa fi ibadatillah, ni yule kijana ambaye amekulia na ameendelea katika maisha ya kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiyo ambaye atakuwa jumla ya watu saba watakaokuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu sallallahu alayhi wasallam yad'u shababi liightinami alfuras litakwini shakhsiyatihim fi shata almajalat. Pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaita vijana na kuwalingania na kuwapa angalizo watumie fursa mbalimbali ambazo fursa hizo zitakuwa ni zenye kujenga shakhsiyati zao, ubinadamu wao na utu wao, na kuwa ni watu ambao wanategemewa katika jamii kwa mambo yafuatayo. Haithu yaqulu sallallahu alayhi wasallam, pale aliposema Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake, ightanimu khamsan qabla khams, ewe kijana, hebu tumia fursa ya mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Hayataka kabla mautika. Jambo la kwanza, tumia fursa ya uhai wako kabla hujafikwa na umauti wako. Wasihataka kabla sakamika, tumia fursa ya afya yako kabla hujafikwa na maradhi. Wa faraghika kabla shughlik, tumia fursa ya ukiwa na nafasi kabla hujabanwa na ukawa na majukumu. Wa shababaka kabla haramik, tumia fursa ya ujana wako kabla haujafikwa na uzee. Wa ghinaka kabla fakrik, tumia fursa ya utajiri utakapokuwa na uwezo, basi tumia fursa ya uwezo wako utakaokuwa nao kabla hujafakirika na ukawa hauna kitu. Hizi ni sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameonesha umuhimu vijana na wana nafasi gani katika Uislamu. Wayubayinu alayhi salatu wassalam ahamiyatu hadhihi almarhala. Pia vile vile Mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake, anatuonyesha umuhimu wa ngazi hii ya ujana, wama yataratabu alaiha, na yale ambayo yamefungamanishwa na ujana, min tabaatin wa muhasaba wa masuhulia, katika yale ambayo anatakiwa na majukumu na yale atakaoulizwa amama rabbil alamin, mbele ya Mola muumba wa viumbe vyote. Haithu yakulu sallallahu alayhi wasallam, pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazalu qadama abidin yawma alqiyama, hautoinuka unyayo wa mja siku ya Kiyama, hatta yusal an arba'in, mpaka kwanza mja huyu aulizwe kuhusu mambo manne. An umrihi fima afna, jambo la kwanza ataulizwa kuhusu umri wake, aliumaliza vipi hapa duniani. Wa an shababihi fima abla, na ujana wake au ameuchakaza vipi hapa duniani. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na ataulizwa pia hata mali yake aliyoitafuta, vipi aliitafuta na vipi aliitumia. Wa an ilmihi ma amila bihi, na sio hivyo tu, ataulizwa kuhusu elimu yake aliitafutaje na ameifanyia kazi kiasi gani. Indama nadrusu sira au nadrusu kutuba sira, tunaposoma vitabu vya historia na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, naarifu anna rasulana alkarim alakram sallallahu alayhi wasallam indama nazala alwahyi alayhi birrisala kana shaban fi sinni al-arba'in. Tukipekua katika vitabu vya historia vyote vinatuonesha Mtume wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, alivyoshushiwa wahai kuwa kwanza sasa anakuwa ni mtume na ni nabii wa Allah, rahma na amani zimshukie juu yake, alikuwa katika umri wa ujana tena wa miaka 40. Wakadhalika Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu awwal man aslama min ar-rijal. Pia Abi Bakar rahma radhiyallahu anhu wakati anasilimu na ni wa mwanzo katika wanaume waliosilimu, yeye naye kipindi hicho alikuwa ni kijana wa 37 min umrihi, kijana wa miaka 37. Wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda indama aslama, Umar alivyosilimu alisilimu akiwa na umri wa miaka 37, 27. Wa hakadha mu'dhamu sahaba amthal Uthman bin Affan. Pia vile vile maswahaba wengi walikuwa ni vijana kama ambavyo Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa Bilal bin Rabah wa Mus'ab bin Umair wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'id ibn Zaid wa Abdullah bin Mas'ud wa Sa'id bin Abi Waqas, faqad kanu shababa, hao wote walikuwa ni vijana. Fahadha Mus'ab bin Umair. Nikupe mfano wa sahaba mmoja kati ya wote ambao nimekutajia na wengineo ambao sijakutajia. Mus'ab ibn Umair, huyu alikuwa ni kijana tena mwanzoni mwa ujana wake. Fatan Quraish mudallal, kijana wa Kiquraish, wanasema wanawachuoni, kana mudallala, alikuwa ni kijana mwenye kujipenda na mwenye kupendwa na watu tokea akiwa si Muislamu mpaka alipokuwa ni Muislamu. Kana libasuhu min alharir, kwa kujipenda kwake kabla ya Uislamu mavazi yake yalikuwa ni hariri. Washiraku na'lihi min adh-dhahab, kwa kujipenda kwake zile kamba za viatu vyake zilikuwa ni dhahabu. Kana muttali'u shababihi indama labba da'watu nabii sallallahu alayhi wasallam, mwanzoni mwa ujana wake ndiko alikoitikia wito wa ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kabla anatoa maamuzi yake na kusema mimi nataka niwe ni Muislamu na nataka kusilimu, familia yake yote ikajua na Familia yake ilikuwa ni ya kitajiri, mpaka mama naye alikuwa ni tajiri. Mama akatumia hila zake zote, mbinu zake zote na utajiri wake wote, lakini huyu kijana akawa ni shupavu. Hakumkubalia mama yake, hakumkubalia baba yake, bali akawa ni mwenye kuingia katika Uislamu. Chukulia maisha yake kabla ya Uislamu. Kijana tajiri, ametoka katika familia ya kitajiri, anaishi maisha ya kitajiri, anaingia katika Uislamu na kuanza kukutana na mitihani mbalimbali ya maisha magumu. Watu ndio wanasilimu, watu ndio wanaingia katika Uislamu, na yeye naye ni katika jumla ya wale walioingia katika Uislamu. Uislamu ndio kwanza mchanga, hakuna tajiri ambaye anausapoti Uislamu, lakini yeye kastahamili machungu yote aliyokutana nayo, kama maswahaba ambavyo wote walikutana na machungu mwanzoni mwa Uislamu wao. Naam, alithibiti huyo kijana, wakana min awwali almuhajirina ila almadina, naye ni katika wale waliohama Maka wa mwanzo kabisa kwenda katika mji wa Madina pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume alimuhusia akamwambia twende wote Madina, na hivyo hivyo akawa ni kijana mzuri, akajifunza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akautumikia Uislamu. Kwa kuutumikia kwake Uislamu, wamesilimu kupitia yeye watu wa Madina wengi, kwa sababu ndipo alipokuwa anaishi, na hata jamii yake ikasilimu watu wengi. Lakini alikuja kuuawa katika vita vya Uhud, na Mtume sallallahu alayhi wasallama alisikitika mno, kwa sababu vita vya Uhud ndio vita ambavyo masahaba wengi vijana waliuawa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati anatizama miili ya maiti Waislamu waliofariki, alihuzunika, akajongea, akalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akasoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema Allah, minal mu'minina rijalu, katika waumini wapo ambao ni marijal, sadaqu ma ahada Allahu alayhi, wamesadikisha, wamesema kweli, wamekuwa ni wa kweli kwa yale waliomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhum man qada nahba, wapo katika wale ambao wameshamaliza ungwe yao ya kutimiza ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man yantadhir, na katika hawa waumini bado ambao wanasubiria, akibainisha hawa waliokufa katika vita vya Uhud wameshamaliza ahadi yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa ambao wanaendelea kupambania Uislamu bado wanasubiria na wao raundi yao itafika kupambania na kukamilisha ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, inna jila shabab min as-sahaba al-ajilla ridwanullahi alayhim ajma'in qamu bijuhudin kabir fi khidmati ad-da'wati al-islamiyya. Kundi kubwa la masahaba vijana wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakika limeutumikia Uislamu kwa kiasi kikubwa ambacho leo hii ndiyo tunajivunia kila sehemu Uislamu umefika kwa namna zake ulivyofika, lakini waliomwenzi Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo walikuwa ni masahaba vijana na ndiyo ambao walikuja kueneza Uislamu hata baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sio wao tu masahaba, bali Wapo wengi maswahaba watu wazima na maswahaba wa mwanzo katika ujana. Tukiwazungumzia leo tunamzungumzia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, ambako huyu Abdullah ibn Abbas kipindi cha Umar bin al-Khattab ilifika maswahaba watu wazima wakimwonea wivu kwa elimu yake na juhudi yake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwa huyu kijana sahaba Umar ibn al-Khattab ni mtu mzima kwake kwa maradufu katika ukhalifa wake, anapotaka kushauriana jambo na maswahaba lazima amchukue na Abdullah ibn Abbas. Na ile hali Abdullah ibn Abbas ni kijana wa umri miaka 15, 16, 17, hadi watu wazima wenye miaka 40, 50, 60 walikuwa wanasikia wivu, inakuwaje huyu mtoto mdogo na sisi tuko naye? Ni vile alikuwa ni kijana aliyejitambua mapema, aliyekuwa anautumikia Uislamu wake kwa juhudi zote na kwa maarifa makubwa aliyojifunza kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Si tu kwa sababu ni Abdullah ibn Abbas, bali ni kwa sababu alikuwa amejifunza Uislamu na akawa ni kijana ambaye anaupambania Uislamu kwa elimu yake, na ndiyo ambaye amepewa lakabu ya Turjumanul Qur'an, kijana ambaye ni mfasiri wa Qur'an, Hibrul Umma, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, Allah awe radhi naye. Watukufu wa Islam, huyu ni Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ambako si mwingineo na wengine al-Abadila wanaoitwa Maabdillah wako takriban saba: Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhum wa arda. Hawa ndio ambao walikuwa pia ni vijana, kwa kuonesha thamani ya rasilimali watu vijana katika jamii ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama alitoa vijana ambao waliutumikia Uislamu katika ngazi ya elimu, katika ngazi ya kupigania jihadi, katika ngazi ya kutoa mali zao. Tumwangalie Mus'ab ibn Umair, Mus'ab Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf ni katika maswahaba vijana. Kwa ujana wake aliplay part kwa upande wake wa mali yake. Ametoka Maka akiwa hana chochote, mali zake zote aliziacha Maka, lakini akaja akaanza upya biashara alipofika Madina, na akawa ni tajiri mkubwa. Kwa namna alivyousaidia Uislamu kwa hatua ya mwanzo kabisa, kulikuwa na ukame, hapakuwa na maji, pakawa na kisima kimoja cha Myahudi. Kisima hichi jamii yote ya watu wa Madina walikuwa wanakitumia, lakini huyu jamaa alifikiria na akatafakari, akaona lazima nifanye kitu ambacho kitawakomboa Waislamu katika kupata maji. Akaenda kumwongelesha yule Myahudi, akamwambia, bana, mimi nataka nikinunue hichi kisima. Yule Myahudi akakataa, akasema haiwezekani, kisima ni hichi hichi tu, na mimi ndio ninayefanya biashara hapa ya maji katika huu mji, kwa haiwezekani. Akamwambia basi tushare, mimi ninunue hisa kutoka kwako ili tushare hichi kisima. Yule bwana akamwambia sawa, lakini akamuuzia kwa gharama kubwa sana. Lakini alikuwa na uono wa mbali, kijana mwerevu mwenye kujitambua. Akanunua ile hisa yake, pamoja na kwamba alinunua kwa gharama kubwa, ikawa wamegawana masiku ya kuchota watu. Zipo siku za Abdurrahman ibn Auf na zipo siku za huyu Myahudi. Katika siku zake yeye akawa hauzi maji, akawa anatoa bure. Waislamu wote wanapata maji bure, waliokuwa na hali ya chini na wale waliokuwa na uwezo. Ikawa watu hawachoti maji siku ya Myahudi kwa sababu wanaenda kulipa, na siku zote cha bure ndio ambacho kinamata. Kwa akili hiyo ya Abdurrahman bin Auf Ikawa huyu Myahudi hana faida, akamwambia basi mimi siwezi tena biashara na wewe, ima nikuuzie chote au niachie. Akamwambia niuzie. Akakiuza kwa Abdurrahman ibn Auf, na Abdurrahman ibn Auf akakitoa kisima hichi kwa Waislamu wote, ikawa ni mali ya Waislamu. Huyu ni kijana na ameplay part yake katika ujana wake. Ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo Uislamu ulivyoupa umuhimu ujana na vile vijana walivyojitambua katika enzi za maswahaba radhi za Allah ziwe juu yake, na hata enzi za maimamu. Tunasoma historia za maimamu wengi ambavyo wameutumikia Uislamu wake. Ma ahwajna nahnu ila na'rif dawr shababina, tuna haja gani ya sisi, kiasi gani tuna haja ya kujua nafasi ya ujana, wa ahmiyatu hadhihi almarhala, na umuhimu wa daraja hili la ujana katika jamii ya Uislamu. Na ni daraja ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuliulizia siku ya Kiyama, siku ambayo patawekwa mizani, kila kitu kitaulizwa, lakini ujana utapewa kipaumbele kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ambayo kila mtu atapewa kitabu chake, ima kwa kulia au na kushoto, lakini lazima mambo manne yaulizwe. Miongoni mwa hayo ambayo yataulizwa siku ya Kiyama, anna al-insani yus'al an hayatihi wa umrihi, mtu ataulizwa uhai wake na umri wake. An umrihi, ama ataulizwa umri wake kwa ujumla, kuanzia alivyobaligh mpaka hadi alivyofariki. Lakini atakuja kuulizwa kwenye sehemu special tu, an shababihi, kuhusu ujana wake. Kwa nini aulizwe special kuhusu ujana wake? Kwa sababu katika ngazi ya umri tatu ya utoto na uzee, umri mrefu ni ya ujana. Na katika ngazi tatu za uzee na utoto na ujana, umri wenye nguvu na wenye madini yenye thamani ni ujana, ndio ambao wataulizwa zaidi mja. Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyotangulia kusoma hadithi ya mwanzo, lan tazalu qadama abidin yawma alqiyama hatta yusal an arba, unyayo wa mtu hautoinuliwa ima peponi au motoni mpaka kwanza aulizwe na haya mambo manne: an umrihi fima afna, kuhusu umri wake umeulizaje, wa an shababihi fima abla, ujana wake ameuteketezaje, mali yake ameichuma vipi. Vipi unachuma mali yako? Usione tu unakusanya unajipatia, lakini utaulizwa ulichuma chumaje hii mali na umeitumiaje? Si tu una spend, umeitumia katika yepi? Wa fima anfaqahu, umetoa wapi? Wa an ilmihi, elimu yake ameitumia kwenye nini? Ndugu zangu Waislamu, ni daraja zito na ni daraja ambalo tunatakiwa tulitumikia katika kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi sisi tutakuwa ni vijana wa Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, hakika ujana ni rasilimali watu ambao wamepewa kipaumbele na Uislamu kwa sababu ni nafasi muhimu ambayo ndiyo madini ambayo yana thamani kubwa katika jamii ya Uislamu kuliko dhahabu wala aina zozote za madini.
Fahamu vyema, ili uwe ni kijana rijal katika Uislamu. Uislamu unatambua rijal au vijana rijal, na unapiga vita vijana wavulana. Sio uwe kijana mvulana, bali unatakiwa uwe kijana wa kiume. Inaweza ikawa ni sentensi ngumu, lakini ndivyo ilivyo. Kabla sijaenda katika hicho kipande, falislam la yuharibu shahwa au algharaiz. Tufahamu vyema, Uislamu haupingi, haupigi vita kuwa mtu ameumbiwa ana shahwa au ameumbiwa ana matamanio, lakin ya'mal ala tahdhibi dhimna al-atraf ash-shar'iyya. Uislamu unafungamana katika kujenga na kuelekeza namna za kuzipeleka shahawa zako. Faqad harrama al-islam az-zina, Uislamu umeharamisha zina. Wa aujada al-badil, haujaharamisha tu zina ikawa tumeumbwa tuna matamanio lakini hatuna pa kuyapeleka. Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba malaika biaqlin wa bila shahwa, amewaumba malaika wana akili hawana shahawa. Wa khalaqa aljanna bilaqli wa shahwa, amewaumba majini na akili na shahawa. Wa khalaqa albahaim bila aqlin wa shahwa, akawaumba wanyama kuwa na matamanio pasipokuwa na akili. Wa khalaqa alinsan biaqlin wa shahwa, amemuumba binadamu ana matamanio na ana akili. Sasa iweje Uislamu upige vita matamanio? Haupigi vita matamanio, bali umewapa njia iliyokuwa sahihi na umewaelekeza vijana namna ya kutumia matamanio yake katika njia iliyoruhusiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweza kulitibu hili mapema na ameweza kulirekebisha hili mapema. Pale alipokuja kijana anataka kusilimu, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, adhin li bizina, niruhusu mimi niwe na zini. Nataka Uislamu ndio, lakini niruhusu mimi niwe nafungua zipu tu kokote, nisiwe na mipaka. Mtume sallallahu alayhi wasallama, kabla ya hapo watu walipiga kelele, huyu mwenda wazimu chizi huyu, hebu mleteni huku asije akamkera Mtume. Mtume akamwambia udnuhu alayya, mwacheni, hebu mleteni hapa kwangu karibu, mleteni kwanza, alafu mimi nitadili naye na nitaongea naye vipi. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam huyu kijana, atuhibbuhu li ummik, oh, nataka nikuruhusu huo na zini, hiyo zinaa wapenda iwe inafanywa kwa mama yako? Qala la, akasema hapana. Akamuuliza tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, atuhibbuhu li ibnatik, waipenda hii zina ifanywe kwa mwanao labda? Akamwambia la, hapana. Atuhibbuhu li ukhtika, waipenda ifanywe kwa dada yako? Akasema hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kadhalika nnasu ya akhal arab la yuhibbunahu li ummahatihim wala li zawjatihim wala li akhawatihim wala li banatihim. Hivyo hivyo ndivyo watu wote hawapendi, si kwa wake zao, si kwa mama zao, si kwa dada zao, si kwa shangazi zao, wala kwa watu wao wa karibu, hawapendi. Yule kijana akashtuka na akayazingatia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, yakamwingia akilini na hoja aliyopewa. Akamwambia Mtume, mimi nataka kusilimu, sasa niombee angalau hizi haya matamanio yaniondokee. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwombea dua tatu: Allahumma tahhir qalba, ewe Allah, kwanza mtoharishie moyo wake, waghfir dhanba, na umfutie dhambi zake, wahassin farjahu, na pia uizuie utupu wake, umuhifadhi. Hizi ni dua muhimu ambazo kijana akijiona kichwa anakuwa mwehu mwenda azimu hukuwapaparikia watoto wa kike, akifirishe hii dua. Na sio kijana tu, hata wewe mtu mzima ukijiona hujatulia, kithirisha hii dua. Na mzazi akimwona mwanaye anayehuka, akithirisha hii dua kumwombea mwanaye. Huyu kijana anasema Alivyomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ile dua, ikawa hakuna kitu kwenye moyo wangu sikipendi kuliko hata zinaa. Kuanzia hapo akawa haipendi zinaa na akawa si mzinifu. Hii ni namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameweza kuwajenga vijana katika kuepuka na kujiweka mbali na zinaa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameikataza zinaa, la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ameanza kuikataza kuanzia huku kwenye kuikurubia, kwa kutuambia msiikurubie zinaa, hakika ni uchafu na ni njia mbaya. Akaeleza Allah subhanahu wa ta'ala njia ambazo zinaweza zikampelekea mtu katika zinaa. Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wa kiume wainamishe macho yao, wasiwe na tamaji, wanarusha macho yao kuangalia wanawake, na si wanaume tu. Wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihin, waambie waumini wa kike pia wasirushe macho yao kutizama wanaume wote. Wayahfadhna furujahunna, na waambie wahifadhi tupu zao. Huku ndio kuikaribia zinaa. Uislamu ukawa umewajenga vijana katika hatua ya kuziba mianya ambayo inaweza ikaharibu ujana wao na kuharibu mustakbali wao na kuondosha yale madini ambayo yanakuwepo kwao kwa kiasi ambacho jamii itakosa watu muhimu na watu ambao wana maana katika Uislamu. Kama anna Sayyidina Umar, ndugu zangu Waislamu, hakika Uislamu umejenga jamii yetu katika mazingira ya kuhitaji vijana na katika mazingira ambayo yana thamani. Uislamu umehitaji wanaume na wala si wavulana. Katika sifa ambazo tunahitajika ili tuwe ni vijana ambao ni wenye kuhitajika katika jamii ya Kiislamu ni mambo makuu yafuatayo, na kutajia kwa haraka haraka ili niweze kumaliza hotuba yangu. Sifa ya kwanza ya kijana ili awe rijal, khaufullah wa taqwa, ni kijana kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika tumewaombeni, min dhakarin wa untha, wanaume na wanawake, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Aliye bora katika wanaume na wanawake ili uwe rijal ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili katika mambo ambayo yanakuhitaji wewe kijana uwe asumudu amama almughriyat, ni kusimama wima katika kuviepuka vitu vyenye kuhadaa, vitu vyenye kukutoa katika msimamo wa dini, unatakiwa viweke kando na uviepuke ili kusimama kuwa ni rajulun rijal. Allah subhanahu wa ta'ala anasema rijalun, wanaume rijal ni wepi? La tulhihim tijara wala bay', ni wale ambao haziwapumbazi kuuza kwao na kununua kwao, an dhikrillah, kuhusu na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa iqami salati wa itai zaka, na kuhusu kusimamisha swala na kutoa zaka. Rijal ni wale ambao biashara zao, kununua kwao, kuuza kwao hakuwapumbazi, wakaacha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha kusimamisha ibada ya sala tano, wakaacha kutoa zaka. Yakhafuna yauman, ni kwa sababu wanaihofu ile siku ambayo tataqallabu fihi alqulubu wal absar, zitakuwa zinageuka geuka nyoyo na macho kuangalia, watapewa vitabu vyao kuliani au kushotoni. Muda gani wanapewa vitabu vyao? Wanahofu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwelezea mwanaume kwa kusema rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mwanaume ni yule ambaye moyo wake umefungamana na misikiti, kwa maana huyu ni khamsu salawat. Ili uwe rijal ni kwanza usimamishe swala tano. Ili uwe rijal, kijana rijal na si kijana mvulana, uwe ni mwenye kusimamisha swala. Ama kijana asiyesimamisha swala, huyu ni mvulana tu. Rijal ni yule ambaye amesimama vizuri katika swala tano.
Na sio hivyo tu, tahaba fillah wa watafaraka alayhi, ni yule ambaye wamependana na mwenzie na wakafarikiana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni yule mwenye mapenzi na Waislamu wenzake, au ana mapenzi na mwenzake, au ni yule ambaye anakuwa na mafungamano ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaruhusu, sio yule ambaye ana mafungamano maovu na machafu. Jambo la tatu, ashahamatu walmurua waliffa, kuwa na sifa ya kujitolea, kuwa na sifa ya kuwa na tabia njema, kuwa na sifa ya kuwa ni mwenye kuepuka zinaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea Musa alayhi salam alivyokuwa amekimbizwa na kufukuzwa na Firaun. Walamma warada maa Madyana wajada alaihim ummatan minan nasi yaskun, alipofika katika eneo la watu wa Madian akawakuta jamii ya eneo lile wako sehemu ya kunyeshea mifugo yao, wananyesheleza mifugo yao. Wawajada min dunihim imra'atayn tadudan, na kati ya hao watu wengi kuna kando kando pembeni wanawake wawili ambao wanasubiri watu wanyweshe na wao waje wanyweshe mifugo yao. Qala ma khatubukuma, akawauliza nyinyi mna nini, mbona mmekaa tu hamna mnalolifanya? Alijua fika hawa watu wana haja. Qalata la nasqi hatta yusdira ar-righa, sisi hatuwezi kunyonyesha mpaka hadi watu wote waondoke. Wa abuna shaykhun kabir, wakaeleza na sababu waliokuwa nayo ya kutokufanya hivyo. Wakasema sisi hatuna mwanaume nyumbani kwetu, ni baba tu ambao pia naye ni mtu mzima. Fasaka lahuma, akajitolea kuwasaidia. Kijana huwa ni mwenye kujitolea katika jamii yako ya Kiislamu. Fasaka lahuma thumma tawalla ila dhilli, kisha baada ya kujitolea wala hakutaka malipo, akaenda zake kwenda kupumzika. Baada ya muda kidogo tu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuitikia wito wake. Akaja ile binti kutoka kwa baba yake, baada ya kuulizwa mbona leo mmewahi? Wakajibu wakasema tumekutana na mtu ambaye hatumjui alikotoka, lakini akatusaidia tukanywesha mifugo yetu. Baba yao akawaambia haya, muiteni angalau hata nimpe hata shukurani. Akaja yule binti tamshi ala istihya, anatembea kwa haya, akasema inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana, baba yetu anakuita ili akakulipe ujira wa kazi uliotusaidia. Tizama hizi aya zilivyokuja. Aya zimekuja kuzungumzia namna huyu binti alivyokuja. Amekuja kwa haya. Ni hii ni sifa ya binti ya Kiislamu, anatakikana awe na haya, kama tulivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama na Qur'ani ilivyojenga tabia ya vijana. Binti wa Kiislamu awe na haya kama ambavyo kijana wa Kiislamu anatakikana awe na haya. Tamshi ala istihya. Kisha akamwambia aliyomwambia, kisha Musa akamwambia, haya, mimi natangulia, alafu wewe utakuwa nyuma, utakuwa narusha. Kama ni kukunja kulia, kama ni kukunja kushoto, utakuwa unaniambia. Lakini vijana wa leo, kwanza kama la kwanza angeliomba namba ya simu, kutafuta ukaribu na chance ya kuwa na mahusiano mabovu na mabaya kwa huyu binti. Lakini Musa alayhi salam hakuwa na tabia mbaya, na alikuwa ni kijana mwenye maadili mema na yale ambayo yanakubalika katika Uislamu. Mpaka hadi akafika kwa baba yake yule binti na akamwambia aliyomwambia, faqassa alayhi alqasas, akamsimulia yote yaliyomkumba mpaka hadi akafika pale alikofika na akafanya lile alilolifanya la kuwasaidia. Baada ya hapo ndipo akamwambia, mimi nitakuozesha moja ya binti zangu, chagua, alafu kisha tutakubaliana tu mahari utanitumikia kwa muda gani. Kijana, unatakikana ujitolee katika jamii yako ya Kiislamu. Katika mambo ambayo kijana wa Kiislamu unatakiwa uyafanye ili uwe rijal, ihtimamu bil usra wa tahammul al aba, kujitolea kuisimamia familia yako na pia kubeba majukumu ya nyumbani kwako. Huu ndio urijali, huu ndio Rijal. Ama kama una mke huna matumizi yoyote unayomhudumia mkeo, si kula yake, si vaa yake, si kukaa kwake, si matibabu yake, huna habari na chochote, we si rijal, we ni mvulana tu na haufai katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja wanaume kwa kusema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume rijali ni wale wanaosimamia familia zao, wake zao. Bima faddala Allahu bihi, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa yale ambao wamefadhilishwa na Allah baadhi yao kwa baadhi yao. Bima anfaqu wa bima anfaqu, na kwa yale ambayo wamehudumia familia zao, ndio utakuwa rijali. Min amwalihim, kutoka katika mali zao. Mali utampatia makazi, mali utampatia kula, mali utampatia mavazi, mali utampatia matibabu, mali utampatia amani na mengineyo. Rijal ni yule anayesimamia familia yake. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na nafsi za ahali zenu, familia zenu. Miongoni mwa mambo ambayo atakufanya wewe rijali unaotambulika katika vijana wa Kiislamu, ittiba'ul haqq wa qawlu kalimatil haqq, ni wewe kuifuata haki na pia kusema neno la kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusu hilo, waqala rajulun min mu'minun min ahli Firaun, na akasema mwanaume ambaye ni muumini katika jamii ya watu wa Firaun, yaktum imana, aliyokuwa anajificha kwa Firauni asionekane huwa anamfuata Musa alayhi salam. Atakutuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mataka kumuua mtu ambaye anasema Mola wangu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqad ja'akum bil bayinat, na ile hali amekujieni na ubainifu wa wazi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rijal, jambo lingine, sidqul ahad wal wafa bil wa'd, ili uwe rijali unayotambulika katika vijana wa Kiislamu, uwe ni mkweli na pia mwenye kutekeleza ahadi unazozichukua, ima katika jamii yako, ima katika familia yako, ima katika maendeleo ya Waislamu, unatakikana uwe ni mwenye kutekeleza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema minal mu'minina rijal, katika waumini wako marijal, sadaqu ma ahadullah alayhi, wamesadikisha, wamesema kweli katika vile walivyoviahidi. Iwe umemwahidi Allah, iwe umewaahidi waumini, umeiahidi familia yako, umeahidi jamii yako, umekuwa ni mkweli. Nikimalizia ndugu zangu Waislamu, at-taharatu dhahiriyya wal batiniya, uwe ni mtaharifu, uwe ni mwenye tahara, utahara wa ndani, itikadi yako isafishe, itikadi yako uisome, uijue, umjue Mola wako, umjue mtume wako, uijue dini yako, wewe ndio utakuwa rijali. Na uwe ni tahara wa dhahiri, msafi wa dhahiri, mavazi, makazi na maeneo yote unayofanya ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la taqum fihi abada, usisimame katika huo msikiti milele. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahqqu an taquma fihi, msikiti ulioanzishwa ulioasisiwa kwa uchamungu wa mwanzo, Masjid Quba ulioko Madina, wewe una haki Muhammad kusimama katika huo msikiti. Msikiti huo una nani? Una akina nani mpaka hadi Mtume sallallahu alaihi wasallama amrishwe hivyo? Fihi rijalun, hapo kunao rijal. Kwa nini wamekuwa na hii sifa ya urijal? Yuhibbuna an yatataharu, wanapenda kujitoharisha, tahara almaanawi walhissi, wanajitoharisha tahara ya kimaana kwa itikadi zao, wanamwamini Allah, hawana shirki, na pia wanajitoharisha dhahiri zao, mavazi yao na miili yao na makazi yao, utaharifu maneno yao, utaharifu kauli zao, ni wataharifu. Ndugu yangu Muislamu, la mwisho ni kuomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtaka Allah msaada akubakishe katika huo msimamo ambao umekuwa wewe ni rijal, kama ilivyokuwa ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah ametuamrisha katika Qur'an, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, e Mola wetu usitupotoze, usituondoshe katika njia iliyonyoka baada ya kutuongoza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumu katika kuomba kwa kusema ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, Ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, naomba nibakishe moyo wangu katika dini yako. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuwe ni vijana wenye kutumikia dini yao katika sekta zote, na tuoneshe nafasi kama ilivyo maswahaba walikuwa kila mmoja na nafasi yake. Aliyokuwa tajiri aliweza kuutumia utajiri wake kwa ujana wake. Aliyokuwa ana elimu aliweza kuitumikia elimu yake kwa ujana wake. Aliyokuwa na nguvu kama akina Khalid bin al-Walid alikuwa alishika upanga wake na alipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akina Ali bin Abi Talib hakuwa na mali, alitumikia dini ya Allah kwa jihad. Abi Huraira hakuwa na mali, aliitumikia dini ya Allah kwa elimu yake. Na ndiyo maana leo hii hakuna mwanawachuoni wa kisahaba ambayo ni maarufu na ni fakiri katika mafakiri wote kama Abi Huraira kwa elimu yake. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ati anfusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik wa qimu ila salatikum yarhamukumullah.